So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Yes.
Matamshi ya mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri yameendelea kuibua hisia mseto hasa miongoni mwa viongozi wa kisiasa. Wa hivi karibuni akiwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akimtaka Rais Ruto kutoamrisha wanajeshi kuendelea kunena maneno ambayo ni kinyume na katiba.
We have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya.
Kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa kwa upande wake akipendekeza gazeti rasmi iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya kuwa wanajeshi wahusishwe kulinda usalama hasa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kufutiliwa mbali na wanajeshi wasalie kambini.
Na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawadeploy. That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic.
Na kutokana na kifo cha afisa mmoja wa polisi na kukosekana kwa afisa mwingine wa polisi wa Kenya walioelekea Haiti, Kalonzo ameendelea kusisitiza kuwa maafisa wale wanapaswa kurejeshwa nyumbani Kenya. Haya yanajia wakati ambao familia ya afisa wa polisi na ambaye hapatikani Benedict Kafiro wanaitaka serikali kuelezea kwa kina kuhusu aliko mwana wao.
Vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen.